Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kinachotokea sasa hivi naweza kusema kwamba something big now is coming, na tayari tumeshaona ni kitu gani kikubwa ambacho alikuwa anamaanisha Tanasha Donna Oketch kwamba something big coming soon and now tumeiona sasa kupitia kurasa za Instagram kati ya Tanasha pamoja na Omah Lay, lakini pia tunaona ni same location, same vacation, naweza kusema hivyo, yani vacation kwa sababu after parties, after holidays, au sio? Ni kwamba now tunaona wapo katika same vacation pale Mombasa, na tunaona nimekuwekea hapa story kuhusiana na the way ambavyo hoteli hii location iko ni moja na ni same room, au sio? Ni same room ambapo tunaona Omah Lay ile position aliyopiga picha na position aliyopiga picha na Tanasha Donna Oketch ni the same. Kwa hiyo tunaona kabisa on the spot kabisa hichi kitu ni real na sio clout. Kwa hiyo tumeona Tanasha kwanza jana ameweza kulipua bomu upande wa pili, inazungumzia kule kwa Diamond Platnumz ambapo tumeona ameweza kuweka video akiwa katika swimming pool, na hii sasa ni swimming pool ambapo tunaona yeye mwenyewe Tanasha Donna Oketch pamoja na Omah Lay wako pamoja. Lakini sasa kitu ambacho nachoweza kuzungumza hapa ni kwamba hii video imeweza kumfikia Simba kwa vyovyote vile, kwa sababu ni media nyingi sana zinazungumzia habari za Diamond. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, Mtoto Media nadhani kama atakuwa hajaiona basi hapa ataiona pia. Ni kwamba video inamuonyesha Tanasha akiwa anaendesha boti, au sio? Lakini pia tunaona official DJ wa Omah Lay, DJ Joynel, naye pia ameweza kushare picha akiwa anaendesha hiyo boti. Lakini kwa kuwa Omah Lay ana ujuzi wa kuweza kuendesha hiyo boti, tunaona yeye pia alikuwa anashika tu kamera na pia kuweza kurekodi kitu ambacho kinaendelea. Sasa watu wanajiuliza swali kwamba aliyepiga picha hii ambayo tunaona ni picha ambayo ni angavu kidogo, ni picha ambayo ni clear, ni nani hasa? Sasa nimeweza kuelekea kule kwa team Tanasha. Wengi wanazungumzia kuhusiana na hii picha, au sio? Na tunaambiwa kwamba aliyeshika hii kamera ni Omah Lay, au sio? Aliyeshika hii kamera ni Omah Lay ndiye aliyepiga hii picha. Sasa tunaona waliandika kwamba she is blessing yours, wakaweka Tanasha. Kwa hiyo manake she is blessing yours. Kwa hiyo means kwamba hii ninaweza kusema kwamba hii ni picha ambayo Diamond itamfikia kwa namna moja ama nyingine, na kama unavyojua Diamond still amemfollow Tanasha, au sio? Yani Diamond still amemfollow Tanasha. Labda kwa kuangalia kwa haraka haraka tu, sio kwa kuangalia kwa haraka haraka tu ni kwamba Diamond Platnumz yeye ni kwamba bado anamkubali Tanasha, lakini pia tunaona ni kwamba yeye mwenyewe anajaribu kutumia mbinu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kumnyaka Tanasha Donna Oketch, lakini sasa inashindikana. Inashindikana kwa sababu tunaona Tanasha naye pia aliweza kumblock, au sio? Sasa yeye mwenyewe Diamond Platnumz ni kwamba tunaona kuna tetesi zinasema kwamba yuko na Zuchu, Zuhura, msanii kutokea pale label WCB. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba yeye ni kwamba yuko na Zuchu na wako katika mahusiano na something like that. Lakini pia ukiangalia ameweza kumfollow Tanasha, lakini Tanasha pia ameweza kumblock. Kwa hiyo huwezi kuangalia kama Diamond amemfollow katika page ya Tanasha. Kwa hiyo ukienda kwenye page ya Diamond mwenyewe unaona kabisa kwamba amemfollow Tanasha. Kwa hiyo nadhani atakuwa anaona kila anyway, kwa kuwa amemblock hawezi kuona. Kwa hiyo nadhani atatumia fake account ili kuweza kureach pale kuweza kufahamu what is going on. Na tunaona Diamond ameelekea Tanga kwa msiba wa baba wa mwasibu wake Don Fumbwe. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba everything anything happen, ina happen for a reason, ina happen for a reason, kwa sababu Diamond yeye mwenyewe ameonekana kushow kwamba yeye ni kwamba hajali, he don't care about anything or everything ya Tanasha Donna Oketch. Ndio maana tunaona anajali zaidi, anacare zaidi Zari kuliko Tanasha. Kwa hiyo tunaona hichi kitu ambacho kinaonekana ni kama Tanasha sasa anaonyesha kabisa kwamba wazi kwamba she has moved on, au sio? Na ame move on kwa sababu tunaona hakuna healthy relationship between her and Diamond, au sio? Kwa hiyo tunaona kwa kuwa there is no strong relationship, kwa kuna weak relationship kati yake yeye pamoja na Diamond, kwa hiyo anaishia tu kuzungumza tu kwa ajili ya mambo ya mtoto tu basi. Lakini sasa hii yote tunaona Diamond pia kwa kuwa ana focus kwa Zari, nao pia timu Zari na wenyewe pia wanaonekana kufocus na Tanasha, wana focus kwa sababu wamekuwa everyday wamekuwa wakiponda, wakinanga, wakisema kwamba ameenda Uturuki, mara ameweka surgery, mara ameweka nini plastic surgery, mara vitu kama hivyo, na kumnanga kwa kila kona, kwa kila namna, na hii yote tu ni kuharibu tu kwamba yeye labda she is not beautiful, au sio? Kwa hicho kitu pia kinaonekana kinampa nguvu, kinampa confidence Tanasha ya kufanya maisha yake na kuweza kujua ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini pia tunaona yeye pamoja na Omah Lay, kwa sababu tunajua kuna connectivity between them, au sio? Kuna connectivity na tunaona aliyewaunganisha ni Master T 101 Ajay O Stephen King himself ambaye na ameweza kuunganisha Omah Lay pamoja na Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hiyo tunaona na Tanasha ameweza kumfollow Omah Lay, au sio? Lakini the same pia Omah Lay ameweza kumfollow Tanasha, au sio? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna love in between. Kwa hiyo kitu kinachozungumzwa hapa ni kwamba Tanasha ni kama analipiza kisasi ambacho Diamond anaweza kumfanyia. Hatujui kilichotokea mpaka Tanasha akaweza kuondoka kwa Diamond, lakini sasa tunaona ameamua kuweka video hii na Diamond he still not believe what is going on over there, what is going on 254, what is going on Tanasha, what are you doing? Kwa hiyo ni kwamba ameamua kufanya hivi kwa makusudi kabisa, na nadhani ujumbe umefika kwa wale ambao walikuwa wanahisi kwamba pengine she can't make her own happiness, kwamba hawezi kufanya furaha yake mwenyewe, hawezi kutengeneza furaha yake mwenyewe. Kwa hiyo ameamua sasa kuonyesha kwamba yeye anaweza kufanya kila kitu. Lakini pia tunaona amekuwa na furaha these 2 days, lakini pia tunaona hata familia yake nayo pia imeonekana kufarijika kuona iko na furaha, na hata pia mashabiki zake na wenyewe pia wanafurahia kuona kwamba she has moved on, yuko on pamoja na Nigeria. Kwa hiyo Diamond hapa hayupo. Kwa hiyo tunaona jana tunaona timu zao ziliweza kuweka clip ya video ikimuonyesha akiwa ana perform nyimbo ya Gere ambayo aliimba na Diamond Platnumz. Anasema her favorite song. Usio kweli ni favorite song, lakini anaweza pia akatengeneza madude mengine hiyo ngoma na isipigwe. Inaweza ikapigwa of course, lakini tunaona sasa hivi ameamua kumtumia Diamond video hii akiwa anaogelea pamoja na Omah Lay. Drop comment yako, lakini hakikisha una subscribe.